E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto anasema hamshtuki tu basi atawashtua. Kama hamshtuki na matukio yake basi yeye mwenyewe atawashtua. Msemaji wa Simba anasema kama Yanga hawashtuki basi sisi tutawashtua. Kwa hiyo Hamisa anasema kama hamshtuki na matukio yake basi yeye mwenyewe atawashtua. Hamisa bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa kijivideo kifupi sana akiwa Marekani na hapa yuko Denver International Airport. Anasema Hamisa in America, Hamisa in America, wanamwita Mama Mapinduzi. Kwamba yeye ndo amekuwa mwanamke wa kwanza ambaye analiwakilisha taifa vizuri zaidi ki international. Wapo ambao waliwakilisha taifa lakini yeye analiwakilisha taifa vizuri zaidi. Kuna kuwakilisha taifa alafu na kuliwakilisha vizuri zaidi. Kwa hivyo Hamisa yeye anadai kwamba analiwakilisha, mashabiki zake wanadai kwamba analiwakilisha taifa vizuri zaidi. So hapa bwana, baada ya kuwa ameposti hiyo video hapa huyu akaja akasema huyu mdada ni mzuri jamani, wasa kwamba dada leo usimpe Azizi afunge maana akifunga kesho hatofunga uwanjani. By the way, Hamisa yuko Marekani, Azizi yuko huku wapi na wapi. Kwa sasa kwamba anasema Hamisa Mobetto, yani wewe ndo tatizo kubwa, the big problem. Wewe ndo tatizo kubwa. Huyu akaja akasema kwamba ukisikia ile switi switi mango ndo hii sasa. Ukisikia ile switi switi mango ndo hii sasa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema tutafuteni pesa jamani, tutafuteni pesa jamani. Hela ndo kila kitu aisee. DJ Ali B anakwambia aliwahi kupata mkasa mmoja hivi. Kipindi anajitafuta hana hela. Alikuwa na mahusiano na mwanamke mmoja hivi ambaye walibahatika na kupata mtoto. Sasa kipindi ule mtoto ana miezi kama mitatu minne mitano. Kwa mujibu wake mitatu minne mitano, yule mwanamke wake DJ Ali B alianza tabia ambazo ni za kutisha zaidi. Yani akawa anaondoka nyumbani anamwacha yule mtoto na anajua kazi ya DJ Ali B ni kwenda kufanya DJ. So anamwacha yule mtoto, DJ Ali B anabaki pale nyumbani na yule mtoto, alafu yule mwanamke anarudi asubuhi. Maana yake anaenda huko kudanga na vitu kama hivyo, anarudi asubuhi. Na DJ Ali B ameshinda pale na amelala pale na mtoto, maana yake kazi imempita, pesa ameacha, amekoswa. Sasa ikaendelea hivyo, ikabidi bwana yule mwanamke akaenda kushtaki kwa shehe ambaye aliwafungisha ndoa. Yule shehe bwana akaja tayari ameshapigwa maneno na yule mwanamke, akafika akamwambia Ali B. Ali B akaona da, hapa bwana sina tena namna ya kuendelea kukaa na huyu mwanamke. Kwa hivyo akaamua waachane. Sasa akaamua kutoka pale nyumbani. Ile nyumba akamwachia yule mwanamke, ile nyumba amepanga Ali B mwenyewe, analipia kodi Ali B na kila kitu, na matumizi anatoa na kila kitu. Siku moja bwana anakuja pale nyumbani kumpa hai mama na mtoto, anakuta bwana kuna kidume pale nyumbani. DJ Ali B akaitiwa polisi, akaenda kuwekwa selo. So anasema kuanzia pale aliapa kwamba siku zote atafute kwanza pesa ndo kila kitu akifanye. Tafute pesa ndo aingie kwenye mahusiano, atafute pesa ndo afanye maisha mengine, lakini cha msingi pesa. So huyu hapa anasema tutafuteni pesa jamani, pisi kama ya Hamisa Mobetto huwezi ukawa nayo kama hauna pesa, ndo utapata kama yale ya DJ Ali B. Au akaja akasema haya kwa wanawake na wanaume ambao hawana wenza wao, njooni niwaunganishe. Akaja akasema da, naamini kwa nini siku hizi Aziz Ki anacheza sana mpira.
Ana hata ungekuwa ni wewe kwa mali hii mpira utacheza tu ili uongezewe mshahara. Anasema na Tanzania huwezi kuhama, mali imekamilika ise. Anasema viwango vya FIFA. Huyu akaja akasema na kuona vile kwa mbali, all the best with the event. LA will be on fire. Eventually I'm stuck in Phoenix. Huyu akaja akasema kwamba kaka, rudi huku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba get that money. Akaweka emoji za mabegi hapa madola. Kwa sababu kwamba Mungu akuinue zaidi na zaidi. Huyu akaja akasema okay mama. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi please, naomba nikuone kwenye hili tamasha la dada Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mapema sana nitakuwepo hapo. Anajiita Sebastina Baltazari. Yuko huko Marekani pia nadhani. Huyu akaja akasema go mama go. Huyu akaja akasema Hamisa wangu mimi, kaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba Swahili to the world. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Hamisa Mobetto. Unazidi kupiga hatua kila leo. Mungu akulinde kipenzi changu na kuombea dua njema ya ushindi kila siku. Ungeweka bendera ya taifa hapo ingependeza zaidi. Ungeweka bendera ya taifa, ukamerudia comment. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema da, kama unataka kunenepa basi kuwa shabiki wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema ni kweli kabisa, tangu nianze kufanya mapenzi sijawahi kufikishwa kileleni. Wanaume wa siku hizi bwana hawajui kabisa. Yakaja akasema kwamba tutawahi hapo mapema sana Hamisa wangu. Yakaja akasema jamani, spray bottles zipo. Anasema chupa za serum zipo, cosmetics package zipo pia. So huyu hapa anauza package. Okay. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba superwoman. Huyu akaja akasema kwamba sasa Mobetto, mbona unakaa sana huko, unaniacha peke yangu kwa muda mrefu hivi? Why? Huyu akaja akasema kwamba the epic night. Huyu akaja akasema kwamba kumepambazuka sasa. Huyu akaja akasema kumepambazuka ise. Nasikia Wakenya wanasema wewe ni Mkikuyu. Huyu akaja akasema kwamba wamesema wapi? Kwa sababu kwamba shangana wewe, kwa sababu kwamba ulisikia wapi? Wacha mosheni. Moshene ndo nini? Kwa sababu kwamba yani peace imetulia Los Angeles, Hamisa Mobetto kweli wanadamu hawawezi liziba jua na ungo. Yakaja akasema ni neema juu ya neema. Hii inaitwa ukisema cha nini? Haya, Mswahili mwenzangu malizia. Ukisema cha nini wengine wanasema watakipata lini? Kwa sababu kwamba cute girl wangu, mpambanaji ndio mpango mapambano ndo mpango mzima. Yakaja akasema kwamba mtu bingwa kabisa wewe, go girl, go baby. Kwa sababu kwamba keep going my superstar, Mungu akusimamie kila wakati na akulinde inshallah. Kwa sababu kwamba kuna huyu Hamisa Mobetto alafu kuna Wema, yupo zake tu Tanzania, kamkumbatia Whozu sasa hivi. Yakasema kwamba oh yes, the queen in the house. Yakaja akasema kwamba utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujiandae mjini. Anasema utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujidai mjini, watoto wa kiulaya Ulaya. Yakaja akasema piga kazi boss mama, naomba comment yangu isiguswe na mtu yoyote jamani please.